Naam, karibu tuelekee moja kwa moja katika kikao cha kuimarisha na kusemezana mawili matatu katika familia. Ikiwa leo mada ni demokrasia katika ndoa, kama inasimamisha ndoa ama kidogo ndoa idumu. Na nitaanza na BI MSAFWARI, lakini nakuja na swali la mtu hapa. Amesema, nilipokuwa nakaribia kuoa, anaitwa Balo, anasema ndoa niliambiwa karibu kwenye chama cha wajinga. Anasema sikuelewa maana yake, lakini sasa nikikaribia kutimiza miaka 2 ya ndoa naelewa nilichoambiwa. Mume kuwa mjinga ni muhimu kwenye ndoa. Na mimi naanza na hapo kwa BI MSAFWARI kwamba tunapozungumza demokrasia tukubali kwamba mume mjinga ndiye ambaye anaimarisha ndoa. Naambiaje mamangu?
Asante sana Rashid, na ningependa kusema hivi, ndoa yoyote iliyofaulu, kawaida utasikia mwanamume akiambiwa kwamba yule mwanamke amekaliwa. Sasa yule mwanamume ambaye huwa anaambiwa anakaliwa, si kwamba yule mwanamume amekaliwa, ni yule mwanamume ambaye anasikizana na mke wake. Labda mke wake anaweza akatoa ushauri, tufanye jambo fulani, tufanye na lifaulu. Kwa hivyo nataka kukwambia mtu yote ukisikia tu akisema wale yule amekaliwa, wacha nikwambie hiyo ndio ndoa ambayo iko sawa. Kwa hivyo heri uambiwe umekaliwa, lakini maisha yako yanaendelea. Manake wengi wanapokuwa vizuri katika ndoa, wale wako nje huwa hawafurahii. Kwa hivyo nataka kusema kwamba watu wanapopatana kiushauri wa jambo la maendeleo, utakuta kwamba hiyo ndio ndoa ya kisawa. Na ndoa kama hiyo yataka watu wakiwa ndani ya nyumba, hata wanapokosana, angalia pale palipo na kasoro yoyote, anaweza kujitolea kujiteremsha, si mume wala si mke.
Naam, tukiachana na hilo BI MSAFWARI, labda niende kwako Miriam. Umemsikia kwamba BI MSAFWARI anasema heri uambiwe umekaliwa, lakini wakati mwingine ukiambiwa umekaliwa huenda pia ikaleta mgogoro nyumbani kwenyu, hasa ukiwa na wale kina kaka ambao ni kaka zako.
Naam.
Hebu rudia tena swali.
Nasema BI MSAFWARI amesema kwamba heri ukaliwe lakini ndoa iendelee. Lakini kuna lile tatizo kwamba ukiambiwa umekaliwa lakini hujakaliwa, kuna mgogoro huweza ukatokea ukiwa nyumbani, ukiwa na kaka zako wanasema wewe brother umetuangusha kule, umekaliwa na mke hata unasemaje?
Tena unaweza ukatokea ugomvi mkubwa, kwa sababu watu wengi wao wanachokitaka ni kwamba kuona watu wamekosana.
Kweli.
Umeona? Kuona watu kila mara wamekosana, kuona kila mara watu hawapatani, kuona kila mara watu wanagombana. Lakini watu wanaposikilizana wao kama wao wanaona kabisa hapa kwamba kaka yetu, yani kaka yetu kukamatwa, kaka yetu kashikwa, hawatoweza kukubali. Wako radhi kutafuta waganga. Kutafuta familia na hiyo, wako radhi kutafuta waganga. Yuko radhi kuja Tanzania kutafuta mganga, kaka yetu hasikii, haoni. Yuko radhi kutafuta maneno mpaka kuachanisha. Na yuko radhi kutafuta mwanamke ili yule mwanamke amtongoze kaka yao, ili yule mwanamke mwingine achukie, na akishachukia kwamba ai yake nyumba. Watu namna hiyo wakubali. Hawataki kumwona ndugu yao amesikilizana. Na mara nyingi sana hapo wanasema kaka yetu karogwa, kaka yetu kashikwa, kaka yetu kalishwa vitu ambavyo havistahili, na ndio maana amekaa ameinama kama kondoo. Unaona kondoo anavyoinama, kainama kama hii, wala haoni. Ndicho binadamu kwamba wao kama wao, ndoa yenye masikilizano lazima watatumbukiza hicho kitu.
Naam, lakini kuna hoja moja labda na nitaileta kwa BI MSAFWARI kwa tunatengeza kidogo sauti upande wa pili. Kuna ile hoja ya kwamba
Sauti na matatizo.
wazee wanakuambia kweli mwanamke mpe nafasi yake, msikilize, kuwe kidogo na haki, kuna usawa wa haki, kuna demokrasia. Lakini kuna wale baadhi wanasema kwamba iwe na mipaka. Maana kuna wake wengine ukiwapa hiyo utajuta kwa nini umeweka demokrasia katika nyumba.
Umewapa mteremko.
Nataka kukwambia ikiwa umekaa na mke wako utakaa naye paka mtasomana na mtaelewana. Na ikiwa wewe wataka ndoa ya kusikiza watu wanaokuambia yale watu wanayokuambia nje, haitakuwa ndoa. Nataka nikwambie heri usemwe kwa ubaya na ndoa yako iendelee. Maanake hakuna ndoa nzuri inayosemwa kwa uzuri. Kwa hivyo nataka kukwambia unapokuwa kwenye ndoa, na hasa tu ukiwa na maendeleo, lazima kutakuwa kuna mambo. Kwa hivyo nataka kusema kwamba sioni kama kwamba mke anaweza kukupatia mawaidha, mke wako akikupatia mawaidha kwamba amekukalia ile kiasi cha kwamba uchekwe na watu. Ni wewe mwenyewe unajua kwamba ni mume, na ndio pale nilisema kwamba hata pakitokea ugomvi, Mtu yote yule ambaye anaona kwamba hili jambo limetokezea ni mimi nimesababisha, jiteremshe chini ili mkaweze kusuluhisha. Lakini kusema kwamba ati kwamba utasikiza watu wa nje wanavyokupangia katika ndoa yako ama mashemegi zako watakavyokupangia, haitakuwa. Nataka nikwambie ndoa iliyofanikiwa si wengi wanaoipenda, na ni heri uwe na wale wengi wanaokuchukia, wanaochukia ndoa yako ili uendelee, ili ufungue masikio na akili katika maisha. Lakini ukiwa wasifiwa kila mara tu wewe uko sawa, uko sawa, utazubaa hapo hapo. Kwa hivyo pata kukosolewa ili uimarike katika ndoa.
Naam, BI MSAFWARI, tumeuliza iwapo kweli ndoa zinazoendeshwa kidemokrasia zinadumu. Kidemokrasia ni vipi, BI MSAFWARI? Tuseme kwamba mimi nina mume wangu, labda ana pesa, tunasema hii tunagawa, tunafanya hivi, hii tunafanya hii. Lakini kuna baadhi ya wanaume kupitia ujumbe wanasema hilo jambo haliwezekani kabisa.
Lakini mami Lulu, kusema ule kweli, katika ndoa, nyumba lazima kuna ile kiwango cha kwamba kama ni tunajua kwamba kuna kichwa na shingo. Lazima mtu mmoja katika ndoa, kusema ule ukweli, anyenyekee. Hata nataka kukupatia tu mfano, waweza kuwa wewe Lulu, wewe mwenyewe wajenga kwa kina Rashid nyumba kwao kwa kina Rashid, lakini watu hawatasema ile nyumba ni ya Lulu, watasema kwamba ile nyumba ni Rashid anajenga, ili kwamba tu wewe ndio unaelewa ni kitu gani kinachoendelea. Nataka nikwambie, hata kama mko sawa, hamtakuwa sawa kwamba na wewe mwanamke uwe kama mume. Lazima mke awe na kiwango chake kwa mwanamume, awe na heshima yake kwa mwanamume. Kwa hivyo nataka kusema kwamba haimaanishi kama kwa mfano labda mko na pesa sawa, basi na wewe pia ukue hautarudi mume, hawezi kuwa mume, japokuwa kuna zile kazi ambazo za mume waweza kuzifanya vizuri zaidi, lakini bado wewe unapakia ni mama na unabakia kunyenyekea kama mama hivyo hivyo katika nyumba yako.
Lakini nauliza, ni sawa kushauriana?
Kushauriana ni sawa kabisa katika ndoa. Hakuna jambo lile ambalo litakuwa kwamba ati linafanywa kama ni mume afanye peke yake bila ndoa. Na nataka kukwambia hata kuna mwanamke ambaye labda hajawahi kufanya kazi ya kuajiriwa, lakini yuko nyumbani na mume anaweza kusikiza mawaidha yake na akawa ya manufaa. Si kwamba yule mwanamke hawezi kutoa manufaa mawaidha na bwana akayashika, kwa sababu hata tunajua kwamba mwanamke yote aliyofaulu nyuma yake huwa kuna mwanamke ambaye amemshika mkono. Kwa hivyo ushauri wa mwanamke pia kwa mume ni vizuri mtu kuusikia, na huwezi kupuuza useme kwamba napuuza kwa sababu ni wa mwanamke. Hapana. Kuna wanawake ambao wako na ushauri ule ambao unaweza ukasaidia tena sana. Kwa hivyo ni vyema kumsikiza mwenzako, msome kwanza, mjue kama unyonge wake ni nini. Ukishajua, usimchukulie mwanamke kwamba ambaye ni mtu hawezi kusema jambo hawezi kutoa ushauri, tujenge mahali fulani nyumba ikajengeka kama ikafaulu. Mwanamke ni mtu, yani ni msaidizi, kwa sababu anaitwa msaidizi, atakusaidia mwanamume hata kwa mawaidha, hata kwa ushauri. Kwa hivyo asidharauliwe mwanamke kwa upande wa kutoa ushauri ndani ya nyumba.
Naam, kuna swali nitaleta kwako Miriam Migomba. Kuna mtu ametoa mfano akasema, anasema Rashidi, kama mnasema kwamba tusikize wanawake tutoke demokrasia, nakupa mfano. Chukulia wewe umeoa huyo BI MSAFWARI ama Miriam Migomba, na wao wanaojua mambo ya ndoa na uwasikilize, wewe utatembea kweli? Anauliza kwamba sio wote ambao wanatakana wasikilize, wengine wanachukua nafasi na kukukandamiza ama kufanya kwamba ukae tu ndani ya nyumba. Miriam, unalizungumzaje hili swala?
Katika ndoa, mwanaume kama mwanaume hapaswi kuwa kama askari wa motoni. Yaani kwamba unapoingia katika, unaporejea nyumbani, mimi kama mimi niingie uoga. Kuna mwanamke leo hii mumewe akirudi anashtuka, anaogopa. Yaani anakuwa kama kakutana na askari wa motoni, kwa sababu kwamba askari wa motoni unawaza leo mimi nikifa, nikikamatwa na askari wa motoni mimi nakuwaje? Kuna watu wanaishi namna hiyo katika mazingira yao. Lakini tukirejea katika ndoa kama ndoa, ndoa ni lazima binadamu waishi kwa kushirikiana, waishi kwa upendo ili waweze kujenga. Lakini mimi mume wangu hapaswi kuniogopa na mimi sipaswi kumwogopa mume wangu, kwa sababu leo nitakapojenga hofu kwa mume wangu, hata nikiwa na shida itakuwa kwangu mimi ni ngumu kumweleza. Sasa itabaki namsujudia badala ya kumheshimu, badala ya kujenga kabisa kwamba huyu ni mume wangu. Kwa sababu kumsujudia namaanisha nini? Kwa sababu kumsujudia ni Mwenyezi Mungu. Yaani leo akiingia sasa najiuliza nitaendaje kumuomba ili jambo fulani ili aweze kunitekelezea. Ndipo ambapo ninapojenga hofu, ndipo ambapo ninapojenga uoga. Rashid, tunapozungumza hivi sasa, kuna baadhi ya wanawake wanaishi kwenye wakati mgumu sana katika ndoa.
Kwa sababu mkute bora leo mwanamke anafanya kazi ama anafanya biashara, angalau kidogo anaweza akajitosheleza yeye mwenyewe. Ukute mwanamke ni mama wa nyumbani, anamsubiri mume arudi, na unakuta yeye kama yeye kwenye familia yao kipato ni duni. Huyu mwanaume ndipo atakapotumbukiza ile demokrasia. Sasa umkute mwanaume awe mlevi, hamna sauti ya mwanamke.
Oh, walevi wana shida sana. BiMsafwari, Miriam anasema kwamba kusikilizana inawezekana, lakini ukibahatika ukipata mwanamume ambaye ni mlevi kunakuwa na mtihani sana wa demokrasia ndani ya nyumba.
Naam. Tena sana mtihani utakuweko, lakini ni vizuri kwamba ukitakapomwelewa kama amelewa utalala, alafu kama wakati umejua ulevi wake umeisha ndio utaketi uzungumze naye. Huwezi kuzungumza na mtu kwa mfano kama ameingia saa 8 za usiku uanze kumuuliza umetoka wapi, umetoka wapi. Lala kwanza mpaka kesho asubuhi, alafu kesho ndio uketi uongee, mume wangu ulikuwa umechelewa wapi jana, akuelezee. Kama ana hekima atakuelezea, na kama hana hekima haya basi itakuwa ni maneno nyumbani. Lakini mimi huambia wanaume, kama umejua umemkosea mwenzako tu, wewe elewa umekosa, kubali, muombe mwenzako msamaha. Lakini ukimwomba msamaha haimaanishi kwamba kila siku wewe unaomba msamaha. Hapana.
Lakini
Ukiomba msamaha ukisamehewa, badilika.
BiMsafwari, kuna swali moja.
Yeah.
Ikiwa kutakuwa na demokrasia, na umesema kwamba kuna kichwa na shingo, kuna wanaume anasema tukiweka demokrasia kichwa kitakosa thamani yake ndani ya nyumba.
Na yes.
Unakuwa bwege.
Maana kama kuna demokrasia hakuna mume tena.
Lakini sikiza nikwambie. Sasa mimi hapo, kwa hiyo kusema kwamba hakuna mume ndio sikubaliani nalo. Mimi nasema kwamba lazima mume aweko, hata iwe vipi, lazima kuwe kuna mume na mke. Hata kama wewe ni mzee umekubali kwenda kuolewa na kijana kwa mfano, na wewe umemzidi yule bwana kwa umri, lazima wewe uelewe kwamba wewe ni mke na ujue kwamba yule ni mume. Na nataka nikwambie Rashid, na pia huyu bwana akiwa ni kichwa, akae kama kichwa, asiwe ni kichwa na akipiga hoja akiingia nyumbani kwa mikono mitupu. Akiwa ni kichwa aelewe kwamba kichwa kikiingia nyumbani, mpaka hata kama ulikuwa umeingia, kila mtu anashtuka kuona baba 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 amekuja ndani ya nyumba. Kwa hivyo nataka kusema kwamba sisemi kwamba ati wanawake tuseme kwamba ikiwa niko na mume nyumbani basi tuwe akisema nimesema mpaka majirani wanasikia. Hapana, lazima mama uelewe kwamba huyu ni mume wangu, nilimkubali mimi, na uelewe kwamba huyu ni kichwa na wewe ni shingo. Kwa hivyo kawaida kichwa ni kichwa, hakuna siku shingo itarudi kichwa. Heshima iweko ndani ya nyumba, na nasema kwamba wale wanaodharauliwa kwamba umelaliwa, umekaliwa, ndio ndoa zao huwa zinadumu.
Kuna mmoja hapa labda Miriam aweze kumpatia mawaidha.
Haleluya.
Anasema mume wangu hajasoma. Mume wangu hajasoma na yeye hana kazi, lakini ana biashara inayompatia pesa zaidi. Lakini ikija katika masala ya familia, yeye hahitaji mawazo ama opinion yangu. Sasa mimi sijui nifanye nini, nakwambia I am tired. Unamshauri vipi Bi Miriam? Naam, kama tujampata Naam, BiMsafwari labda mshauri.
Lakini najua Lulu hilo.
Ninasema kwamba huyo mama asife moyo.
Naam.
Madamu huyu bwana anafanya kazi na yale mapato yanaingia na anakuwa hataki kuelewa kwa sababu ya kwamba hakwenda shule, azungumze naye polepole. Kuna haya masomo ya ziada watu huwa wanasoma mpaka wanaelewa. Sasa akienda naye polepole itakuwa ni vizuri. Na pia ikiwa anamwona kama anakuwa mharibifu, atafute mtu yule ambaye anaweza kuketi naye amshauri. Lakini ikiwa anafanya kazi na ako na mapato, aongee naye taratibu, asimchukue kwa ule uharaka wa kwamba ataka kugombana naye. Yeye amuelewe kutoenda shule ndio kunamfanya hakubaliani na mambo mengine, lakini Mungu amembariki, ako na mapeni anayopata, amchukue taratibu, aongee naye taratibu na atashika laini yake.
Na unajua kuna wanaume ana ile dhana kwamba nimeenda kusumbuka huko, nimepata pesa zangu na shida, afu nje nikushauri. Anaona hiyo.
Lakini kuna mmoja hapa Rashid anasema mimi na
Lakini hayo ndio maisha.